Ndugu mtazamaji ambaye bado unaendelea kunifuatilia kipindi kama hiki hapa, ni mimi ripota yako Laurent Elias Mpoma nikiwa na kameramani wangu Daniel Simon. Leo tuko ndani ya kanisa la Baptisti ambaye liko Kititimo hapa mkoani Singida. Hapa tumefikia ni hitimisho ya ibada ya leo, ibada ya siku ya Christmas ya tarehe 25 mwezi wa 12 ambao tunakumbuka kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini majira kama haya tunaambatana, tunakwenda kusikiliza mawili matatu kutoka kwa mama mchungaji ambaye atatuelezea ni nini ambacho anatushauri nini ndani ya kanisa hili hapa. Ndugu mtazamaji wangu, endelea kufuatana nami. Ukiingia YouTube andika Upenyo wa Mungu TV, kisha gonga ile subscribe, bonyeza ile kengele ili uweze kuwa mwanafamilia halisi wa Upenyo wa Mungu TV. Nimekuambia kwamba tuko ndani ya kanisa la Baptisti Kititimo mkoani Singida. Hapa tunaambatana na mama mchungaji wa kanisa hili la Baptisti hapa mkoani Singida ili tuweze kusikiliza mawili matatu kutoka kwa mama mchungaji ambaye atatuelekeza ni nini ambacho kinapatikana hapa, ibada za kanisa hili, na vile vile kuna huduma gani hususani katika ibada ya leo ya tarehe 25 ambayo dunia nzima tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtazamaji wangu anataka kujua kwamba wewe ni nani katika kanisa hili.
Mimi hapa unayeniona hapa ni mama mchungaji Kelela Kititimo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo tunasema jina la Bwana libarikiwe sana. Amen.
Mama mchungaji, majira kama haya mtazamaji wangu anataka kujua kwamba kanisa hili liko wapi.
Kanisa hili liko sehemu inaitwa Kititimo Baptist.
Mtazamaji wangu, umesikia kwamba kanisa hili liko Kititimo hapa mkoani Singida. Ni kanisa linaitwa Baptisti, lakini kuna huduma gani ambazo huwa zinatolewa hapa?
Huduma zipo, huduma za kiroho na zipo huduma za maombi. Kwa hiyo kila kitu kinapatikana hapa kanisa la Baptisti Kititimo.
Kuna yule mgonjwa ambaye anatamani sana kuponywa. Je, unamwelekeza afike hapa siku gani na saa ngapi ili aweze kupata huduma ya maombi na maombezi?
Ninamwelekeza afike siku ya Ijumaa kwenye muda wa saa 10, huduma zote zitapatikana anazohitaji.
Ndugu mtazamaji ambaye bado unatazama wakati kama huu hapa, umeelekezwa kwamba siku ya Ijumaa ndio siku ya maombi. Kwa hiyo wewe ambao unahitaji huduma ya maombi na maombezi, unaweza ukafika ndani ya kanisa la Baptisti Kititimo mkoani Singida. Utapata huduma ya maombi na maombezi ili uweze kuponywa. Je, una magonjwa gani ambayo yameshindikana huko na huko? Fika ndani ya kanisa la Baptisti mkoani Singida, utapata uponyaji. Hapa ndipo mahali uponyaji unapatikana, maana Yesu yuko mahali hapa na uponyaji uko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu.